Tumemsikia mbunge na tumemsikia diwani pia wa kata hii ya Bonyokwa, na tunajua kwa namna ambavyo mwenyewe mwenyekiti wa mtaa ameeleza hitaji na wingi wa mabasi yanayopita hapa, na wote tunajua namna ambavyo stendi na soko kwa kiasi kubwa zinavyoshabihiana katika matumizi au katika mahitaji. Kwa kwenye eneo hili nadhani tathmini ikamilike mapema, maafisa wa mipango miji waje, mthamini mwenyewe pia aje, na mkiona nyinyi wenyewe mmekubaliana katika baraza la madiwani, basi muendelee na taratibu hizo zingine kupitia mapato yenu ya ndani. Tuko pamoja eh? Kupitia mapato yenu ya ndani. Sasa kama itakuwa ni mapato ya ndani ya 23/24 au ni ya mwaka 2024/25, ni vyema hilo pia mkaende mlijadili, muone mnavyokubaliana. Kama baraza litakubali mlete stendi na soko hapa, basi ni vyema taratibu zingine zote zinazohitajika za maamuzi, za mipango, za uthamini wa ardhi na mengine, ulipaji wa fidia, ununuzi kwa ujumla, mzikamilishe. Na nayasema haya kwa kutambua kwamba tunawategemea. Mmeeleza wenyewe mna zaidi ya mapato ya shilingi bilioni 70 kwa mwaka. Tunaamini pia endapo litakubalika na hili la stendi na soko, linaweza pia likawa ni moja ya chanzo kikubwa pia katika mapato yenu ya ndani.
Kama ambavyo Mheshimiwa Diwani ameeleza, maafisa mipango miji walikuwa wamepanga ratiba ya kuja hapa. Jukumu ninaloondoka nalo hapa ni kuenda kuhakikisha kwamba hiyo ratiba ambayo walikuwa wamepanga kuifanya mahali hapa, ili tuweze kupata taarifa sahihi na kujua ni kiasi gani cha fidia, kwa sababu swala la stendi, Mheshimiwa Waziri, haliwezi kukwepeka, na kwa kuzingatia barabara pia zipo. Kwa hiyo naomba nilichukue ofisi ya mkurugenzi kwa maana ya kwenda kusimamia kwa ajili ya swala zima la kuja kufanya tathmini, kupata hali halisi ili hatua zingine ziweze kufikiwa.
Kama alivyosema hapa Mheshimiwa Diwani, ni kweli hakuna barabara ya lami hata moja, lakini nichukue nafasi hii kukushukuru na utupelekee salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais. Barabara yetu hii ambayo tumekuja nayo tayari imeshapitishwa kwenye bajeti na tulishakuja kuitembelea na wameshafanya designing TANROADS, tayari hiyo inaenda kujengwa. Kwa hiyo tunakushukuru sana sana sana, kwa sababu pia najua iko chini yako. Kwa hiyo tukipata barabara hiyo, lakini tukipata hizi barabara ambazo mheshimiwa amezisema na hiyo barabara moja ya Canada itakuwa imetusaidia sana kutokana na jiografia ya kata yetu. Nafikiri wewe mwenyewe kata yetu umeiona kule tulikotoka, huwezi kuamini kama kule na huku bado tuko kata moja. Kwa hiyo tunaomba tuangaliwe kwa kipaumbele na
Kama alivyoongea mwenyekiti wa mtaa, hili ni eneo ambalo tunatarajia tukilipata kujenga stendi na soko. Ni eneo ambalo tunagombea, kanisa nalo wanalihitaji walipe fidia pamoja na sisi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kulipa. Mchakato ulishaanza mwaka juzi nafikiri, afisa mipango miji walikuja wakafanya tathmini hapa, lakini kila mwaka thamani inabadilika. Wamesema sasa hivi wako kwenye mchakato wa kuja. Ilikuwa waje wiki iliyopita, lakini hawakuja tena kufanya value ya kuangalia thamani halisi ya hiyo. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba Mheshimiwa Waziri, sababu kata yetu ni kata ambayo ilikuwa mashamba, sio kata ambayo imepimwa na mipango miji. Kwa kila mtu alikuwa na uwezo wa kuuza, kulikuwa hakujatengwa maeneo ya huduma za jamii. Sasa kama tutalikosa hili eneo, ina maana kata yetu hatutakuwa na soko wala stendi.
Michakato kwa ajili ya kulipwa fidia, tuendelee katika hatua za kupata stendi kubwa na ya kisasa kabisa, kupendeza Mungu na soko. Uhitaji ni mkubwa kwa sababu mtaa wetu ndio mtaa ambao uko mpakani kabisa huko na kata ya Kimara, mtaa wa Uvinza, wilaya ya Ubungo. Hii kuna Kisukuru, kuna Gorani, kwa hiyo hii ni senta kubwa ambayo ina uhitaji mkubwa. Hata Wakinyerezi pia kisiwani wanasogea hapa, kwa hiyo kuna uhitaji mkubwa. Hata haya magari tulionayo tunaomba kwamba ruti pia ziongezeke za kwenda maeneo tofauti tofauti, kisha kwamba tunakidhi mahitaji ya binani wetu.